Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Zuchu ameendelea kuandika vitu mbalimbali kwenye akaunti yake ya Snapchat, ambapo ujumbe wa kwanza alidai kwamba kuwa msanii Tanzania unafanya kazi mara mbili za wasanii wengine. Industry yetu ni changa kwenye kila kitu kinakuhitaji msanii wewe mwenyewe ufanye, na tunatamani hata kungelikuwepo na watu tunaoweza kusaidiana nao, maana inapoteza muda na akili. Ameendelea kwa kuandika kwamba watu pekee kwenye industry ya Bongo ambao wanasaidiana kwa weledi ni producers na wasanii tu. The rest usipohusika kwenye creativity au ukaacha wa freestyle au unaweza kujuta. Kuanzia video directors, stylist, managers wazuri pia ni mtihani Tanzania nzima hawafiki watano. So Zuchu analalamika, anadai kwamba hata ma managers kiukweli ni wanaboronga. Tanzania mameneja wazuri hawafiki hata watano. Videographer bila msanii kuhusika mwenyewe kudai, kudirect au kusema kuwa mimi bwana nataka hiki na hiki na hiki ndo kifanyike, ukawaacha wenyewe ndo wafanye, utaboronga. Kwa hivyo kina Hanscana, kina sijui kina nani, kiukweli Zuchu anadai kwamba hawana creativity kabisa, ukiwaacha freestyle unaweza kujuta. Anasema photographers wakali mtihani kuwapata, makeup artist wa kupamba biharusi wapo, ila creativity ya sanaa ni wa kutafuta sana. Kwamba makeup artist wa kuwapamba mabiharusi hao wapo wa kutosha tu, lakini kwenye creativity ya sanaa ni wa kutafuta. Hairstylist ni wachache. So mkiona msanii anajitahidi ku keep up na sanaa yake na anafanikiwa kimuonekano na kikazi, basi ujue anatumia nguvu, akili na pesa. Unaona bwana. So Zuchu anadai kwamba ukiona msanii anafanya vizuri kimuonekano, kikazi, basi ujue anatumia nguvu, akili na pesa nyingi sana. Inakubidi upambane kila kitu tena kwa details. Unaona bwana. So huyo ni Zuchu akilalamika kuhusiana na sanaa ya Tanzania.